Kamera ya Ayo TV pamoja na millardayo.com tumefika Kimara Golani, ambapo leo stori iliyotuleta huku ni baada ya jeshi la zimamoto kubaini uwepo wa mtu mmoja kwamba akiwa anafanya biashara anachukua mitungi mikubwa ya gesi hii ambayo unaiona kama ilivyo, alafu anakuwa anafanya biashara ya kuingiza kwenye mitungi midogo midogo ile ambayo watu wengi wananunua kwa ajili ya matumizi ya majumbani, alafu anachofanya anauza. Kwa mujibu wa Bwana Kibona ambaye ni mkuu wa kituo cha zimamoto, ametueleza kwamba mitungi hii inavyokaa humu ndani ni hatari kwa sababu inaweza ikalipuka na kusababisha basi nyumba kuungua na hata majirani pia kupata matatizo. Lakini najua unafahamu kwamba suala la mtungi kulipuka madhara yake hata wewe unayajua. Kuna baadhi ya watu wameshapoteza nyumba zao, kuna baadhi ya watu wamekwisha kupoteza maisha sababu ya mitungi hii kulipuka. Hii ni hatari. Kwa mujibu wa Bwana Kibona ni kwamba haitakiwi au haushauriwi kabisa kufanya shughuli hii majumbani, na shughuli hii huwa inafanywa kiwandani. Wao kama zimamoto wamesema watamfikisha muhusika wa tukio hili katika sehemu husika anayotakiwa ili sheria iweze kufuata mkondo wake. Kama ambavyo unaweza ukatazama, kuna mitungi mikubwa, kuna mitungi ile ya saizi ya kati kabisa na kuna ile midogo ambayo asilimia kubwa inatumiwa na watu wengi. Kuna ile ya kilo 28 na kuna ile ya kilo 6. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com.
Geji wanafungulia
Hii wanatoa katika mtungi mmoja, sawa?
inakuwa
Alafu wanaingiza kwenye hii mitungi mingine midogo, wanafungua hii inakuwa iko juu. Kwa hiyo hii gesi ikopo humu inatoka inahamia kwenye mitungi mingine. Lakini pamoja na hivyo inakuwa katika viwango ambavyo sivyo. Mfano ule uzito inakuwa iko pungufu. Umeona? Kwa hiyo wanakuwa na mizani yao ingawa ya kupima pima na kuangalia at least isipungue sana watu wakashtukia. Umeona?
Umeona kama hizi zinakuwa na zile hizi koki kwa ajili ya kufungulia, ukiamua kufungua labda, lakini katika ufunguaji hizi zinakuwa ziko katika standard ambayo, kwa sababu hii program inatakiwa ifanyike na makampuni tu, yale makampuni ambayo yana kibali cha kuuza kutoka kule, wote ndio wanapewa mamlaka yao ya kujaza na kuweza kufanya procedure zozote za kuhusiana na hii mitungi ya gesi hasa hii ya nyumbani.
Wanatoa hadi hivi vitu vingine.
Lakini kwa hawa wanafanya kinyume na taratibu. Kwa hiyo hata ujazo na kila kitu kinachofanyika hapa hakiwezi kufika katika ile ratio inayohitajika, na ndio maana watu wengi wanalalamika mitungi inaisha mapema, kilo zinazonunuliwa zinakuwa tofauti kutokana na taratibu hizi ambazo zifanyiki katika usahihi. Cha msingi ni kwamba hizi siri, kwa sababu hili swala linafanyika ni kinyume na taratibu, wanachotaka ni kutumia siri kwa mara moja na zaidi. Kwa hiyo wanachokifanya, hii siri ukiimwagia maji ya moto ina uwezo wa kutanuka na kutoka pasipo kuchanika au kuharibika kama siri inavyosema. Kwa hiyo wana uwezo wa kutumia siri hii katika mtungi zaidi ya mmoja, ambapo kitaratibu hairuhusiwi. Hii siri inatakiwa itumike na isiweze kurudiwa katika matumizi. Kwa hiyo hii wanafanya kwa kutumia maji ya moto ili waweze kufanya matumizi zaidi ya mara moja kwa hii siri ambayo unaiona iko hapa, ambapo ukiangalia hii siri isipokuwa na uimara sahihi na ubora sahihi, huu mtungi hapo ulipo una uwezo wa kufanya mlipuko wowote. Kwa leo tunakuja na taarifa kuhusiana na kutoka maeneo ya Kimara Gulano. Kuna changamoto tumekuta watu wanafanya taratibu za kujaza mitungi ya gesi kwa kinyume na taratibu za kisheria, na sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuna majukumu makubwa ya kuweza kufanya maeneo yote ya nyumbani, maeneo ya viwandani yaweze kuwa salama. Na hili mnaloliona mbele yenu ni mkazi wa maeneo ya Kimara Gulani ambaye yeye amefanya kwa matakwa yake kwa kuvunja sheria, ameweza kuchukua mitungi, na unavyoona hii mitungi iliyokuwa mbele yenu ni mitungi ambayo anaitumia kuweza kujazia mitungi midogo ambayo inatumika kwa ajili ya kufanya matumizi ya nyumbani. Sasa kwa kifupi, hawa tunaoita wachakachuaji. Hili swala linalofanyika hapa ni kinyume na sheria na taratibu zake zina madhara makubwa katika jamii iliyokuwepo hapa. Tukizungumzia kwamba hivi vitu vyote ni vitu vya milipuko. Humu ndani kuna mitungi ambayo kwa idadi iko mitungi 38, na hii mitungi ina ujazo tofauti. Kuna mitungi na kilo 38, kuna mitungi midogo ya mwisho na kilo 6. Sasa wameweza kuchanganya kampuni nyingi katika hii mitungi. Kiutaratibu ili jambo ni hatarishi sana. Kwanza ni kwa wakazi wanaoishi kwenye hii nyumba, kwa sababu hivi vitu ni hatarishi, vinaweza kusababisha mlipuko, na jamii nzima ambayo iko hapa.
Ili eneo kwa kifupi ni hatarishi. Hiki chumba hakina uwezo wa kuweza kufanya ventilation ya kutosha, mitungi inahifadhiwa kwa wingi, na huu utaratibu wanaotumia, kuna vifaa viko mbele yenu, kuna hivi vitu ambavyo wanatumia kwa ajili ya kutoa gesi kutoka katika mtungi mkubwa kwa katika mtungi mdogo. Ili jambo muda wowote linaweza likasababisha mlipuko. Sasa huu mlipuko kwa jamii tunaoizungumzia kila siku kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tunataka kuokoa maisha na mali. Sasa katika kuokoa maisha na mali, ili jambo linaweza likasababisha eneo atili, kwa utaratibu wa kitaalamu, huu mlipuko unaweza ukaenda umbali wa mita zisizopungua 15. Sasa kwa huo umbali wa mita zisizopungua 15, ukiangalia kwa mazingira yote haya yalikopo, nyumba ziko karibu, na hasa tunapojua kwa jamii mazingira tunayoishi huku, nyumba nyingi ziko katika ukaribu ambao mita zake ziko ndani ya hizo mita 15. Kwa hiyo kwa kifupi, hili swala tunalipinga, na sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunaanza taratibu za ukaguzi nyumba kwa nyumba, na tunatoa rai kwa wananchi wote kuto kufanya taratibu hizi, na wote tutawachukulia maelekezo ya kisheria na wataweza kupata adhabu kali kuhusiana na swala hili ambalo liko kinyume na taratibu za kisheria. Nashukuru.
Kama mwenyekiti nimepokea ugeni leo toka askari wa zimamoto wakiwa wameongozana na uongozi mzima wa Taifa Gesi, wakidai kwamba kuna mwananchi anauza gesi kinyume na utaratibu na wa sheria. Ndipo nilipochukua hatua ya kuja kuwapa ushirikiano. Kama mnavyoona tumefika, wenye nyumba wamekimbia kwa mujibu wa maelezo ya askari walivyowakuta. Kwa hiyo ni kweli tumeona gesi inapunguzwa. Kwa hiyo si jambo jema, ni hatari katika maisha ya wao wenyewe wenye nyumba, lakini pia kwa wakazi, kwa maana ya majirani.
Labda wewe kama mwenyekiti hujawahi kuhisi au kujua kama kuna kitu kama hichi ambacho kinaendelea hapa?
Mimi sijawahi kuhisi wala nilikuwa sijui.
Na vipi huyu anayekaa hapa unamfahamu kwa sababu ni mkazi wako?
Anayekaa hapa namfahamu, ni mkazi wa eneo hili, ni mkazi wa muda mrefu. Na familia nilikuwa sijui kama kuna biashara kama hii ambayo inafanyika hapa. Wito wangu ni kwamba ni waombe tu wananchi kwamba wazingatie sheria, kwa maana wafanye biashara kwa kuzingatia sheria zaidi. Wafuate taratibu, basi baada ya kufanya taratibu watafanya biashara kwa uhuru na haki bila hofu kama hii. Hamna, kama unavyoona watu wanakimbia, inakuwa si jambo jema. Wazingatie tu sheria, ndio wito wangu.
Asante.
Na.